Naitwa Mabeste Noel.
Mabeste Noel. Mabeste Noel, umeonaje game ya leo ya Manchester United na Man City?
Kiukweli game ilikuwa nzuri. Game ilikuwa nzuri kwa upande wangu, lakini game ilikuwa asilimia nyingi imebezi upande wa Man City. Game ilikuwa upande mmoja, yani kwa misemo yetu nasema uwanja ulikuwa umeinama. Kwa hiyo kiufupi ukianalyze game nzima unaona kabisa kwamba katika maeneo mengi sana ya uwanja Manchester United alikuwa amezidiwa. Midfield pale walikuwa wamedominate vibaya mno, wing side huku pembeni kina Aaron pale mbele. Kwa hiyo unaiangalia game unaona kabisa kwamba game ilikuwa ina favorite winner. Kwa hiyo game ilikuwa upande mmoja kwa asilimia nyingi sana za kipindi cha mchezo. Kwa hiyo
Unahisi Manchester United afanye nini kurudi kwenye fomu yake?
Ni kujitambua. Wachezaji wanabidi wajitambue kwa sababu kwa hali inavyoonekana ni kwamba kama wachezaji wamesusa hivi, hakuna mikimbio uwanjani, hakuna ile hamu ya kutaka mpira. Unamwangalia Rashford anakaa na mpira muda mrefu. Kumwangalia leo kama game ya leo kama Bruno Fernandes mpira ni umemkataa. Sasa sijui kwamba ni ameaffectiwa na ile mood ya timu nzima au ni vipi. Kwa ni wachezaji kujitambua. Mimi siamini kama Erik ten Hag anahusika sana kwenye hii kupoteza michezo mfululizo. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe. Rashford inabidi ajitambue. Msimu uliopita kamaliza na goli 10 plus, msimu huu ana struggle unaona. Lakini ku struggle kwake anaonekana anajisababishia yeye mwenyewe. Lakini pia wa Manchester United msimu huu wamesajili striker. Ni namna gani wanamtumia yule striker haionekani, identity ya timu haionekani. Lakini pia inawezekana Ten Hag anajaribu kuinfuse ile identity ya timu, lakini wachezaji ndio wanamwangusha. Kwa hiyo ni sehemu za uwanja, yani wachezaji tofauti inabidi wajitambue majukumu yao, wao wanakimbia, wana win second balls, na hivyo vyote inaweza ikabadilisha mood nzima Manchester msimu huu.
Sawa sawa. Tatizo ni Ten Hag au timu ndio imemwangusha?
Kwa upande mmoja unaweza kusema timu, kwa upande mwingine unaweza kusema Ten Hag pia, kwa sababu ukifuatilia washabiki wengi wa Manchester, ukiwauliza hata sasa, ukiwauliza kwamba identity yao ya mchezo ipoje, yani tunaongelea ni muktadha kabisa wa mchezo wao ni nini, kwamba wanacheza mfumo gani. Kama mimi ukiniuliza kwamba Man City wanacheza mfumo gani, naweza nikakwambia kwamba wanapiga pasi fupi na wanafanya runs forward. Kwa hiyo ni timu ambayo ina identity yake na imekaa muda mrefu na wakaelewana. Na sitaki kuamini kama Manchester kwamba wachezaji walikuwa pale hawajakaa muda mrefu, lakini pia sio kwamba waijui ile ligi. Kwa hiyo ni kwa upande wa kocha ni kwamba timu inakosa identity. Unaona? Anakosa identity na pia chengine anakosa first 11. Na sijajua kama ninasababishwa na injuries au ni nini, lakini hata kama ingekuwa ni injuries unakuwa unajua kabisa kwamba hii sehemu akitoka nani anaingia nani. Kama game ya leo ukiweza shabiki wengi wa Manchester watakwambia Bruno amecheza kama left wing. Kwa wanahoji kwa nini haya Antony haja kucheza. Unaona? Kwa lakini pia mwalimu anaweza kawa ameona tofauti. Kama Guardiola leo kwenye press yake anaulizwa kwa nini hajaanza Doku, akakwambia mimi nimeamua nianze na Grealish. Unaona? Kwa hiyo ni aina ya approach ya mchezo siku ya leo. Kwa hiyo kwa upande wa kocha nahisi ni hivyo viwili kwamba timu inakosa identity na chengine kwamba inakosa identity na chengine ni kwamba rhythm pia inakosekana. Alafu kwa upande wa wachezaji nao ni kwamba wanashindwa kujituma. Mwalimu anaweza akawa amewaambiwa amewadirect wacheze mfumo fulani, lakini unakuta mtu kama Rashford anacheza anavyojisikia. Kwa labda unaweza kukuta mfumo kocha ameuandaa, lakini wachezaji ndani wanashindwa kuimplement ule mfumo mzima. Kwa hiyo unakuta hivyo kuna mchanganyiko. Kwa hiyo nahisi upande zote mbili zina shida.
Pande zote mbili zina shida.
Unamuona wapi Manchester United kwenye michuano ya UEFA?
Ana pointi nahisi kama sio 5 au 6, lakini kundi linaonekana ni gumu kwa upande wake. Kundi linaonekana ni gumu kama ukiangalia game iliyopita, mchezo ulioisha ambao mchezo na Copenhagen amepata ushindi wanasema ushindi mwembamba, ushindi ambao ushindi uliopita wa Copenhagen umekuja ku determine game ya leo itakuwaje, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyocheza na Copenhagen na game ya leo utagundua kwamba Manchester United wa mashabiki walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi tunaenda kupoteza mchezo unaku kwa jinsi walivyocheza game iliyopita. Kwa hiyo ukiliangalia ile kundi, kama Manchester atapita basi atofika mbali, hatua ya 16 bora, 32 bora, anaweza kaa ndo mwisho wake pale. Lakini ni heri atoke sasa hizi aje acheze Europa. Lakini mina kwa ushauri ni bora asiende hata Europa, a focus na ligi peke yake. Kwa hiyo mimi simuoni sana mbali Manchester akifika.
Unamuonaje Manchester United anaweza kufika top 4 msimu huu?
Ni ngumu. Kikweli ni ngumu. Ukiangalia the likes of Spurs, the likes of the Man Cities, the Arsenal, oh my God, Liverpool. Yani ni wako determine. Naongelea zile top 4 ambazo sasa hivi ziko pale juu. Wako determine. Na ukiangalia ile gap ya kutoka nafasi ya 4 hadi kumfikia Manchester ni tofauti, sio chini ya point 8. Kwa hiyo kwa msimu timu kama yenye kariba ya Manchester United, Liverpool, Man City kupoteza michezo mitatu au zaidi ya mitatu ni mbaya. Niseme ni taji ya nini msimu wako kwamba ni utakuwa umeharibika totally, kwa sababu hizo timu zinabidi zi maintain ile winning streaks. Kwa hiyo kwa kweli kwa fomu ilivyo ya Manchester na ukiziangalia zile timu za juu sasa hivi unamwangalia Aston Villa anasogea pale juu, unaona kabisa ni kwamba kuna nafasi finyu sana kupenetrate pale top 4. Kuna the likes of Brightons, kuna the Brentfords ambao wanajitahidi sana kusogea pale kwenye top 8. Kwa hiyo safari ni ndefu sana kwa Manchester kufika top 4 msimu huu. Kwa hiyo mimi sioni Manchester akifika top 4 msimu huu.
Top 4 yako msimu huu na ni timu gani hasa?
Kwa mwanzoni ungeona nimekupangia Chelsea, ungeniuliza mwanzoni wa msimu ningekupangia Chelsea, ningekupangia Manchester United, ningekupangia Man City, ningekupangia Liverpool na Arsenal. Lakini mpira ni kitu cha ajabu sana. Msimu umeshaanza sasa, ni game ya 10 sasa hivi, top 4 ni tofauti. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona top 4 ya msimu huu kwangu, mpande wangu mimi, mi nitaenda na bingwa. Bingwa kama kawaida Man City. Man City pale atakuja Liverpool nafasi ya pili, atakuja Arsenal, alafu atakuja na Spurs nafasi ya 4. Hiyo ndio top 4 yangu.
Unawashauri nini mashabiki wa Manchester United?
Kwa ushauri mashabiki wa Manchester United, punguzeni expectation, shusheni expectation, yani matarajio yawe chini. Umeona, kwa sababu wakiangalia tu timu yao jinsi inavyoperform msimu huu, yani kuondoa ile kwamba pressure, kupata pressure juu ya games nini, we nenda bandani ka enjoy game, kaangalie makosa, nenda pale angefanya kitu fulani kitu fulani, lakini punguza expectation. Huu msimu ni umeanza vibaya, kwa hiyo usitarajie chochote msimu huu kwa shabiki wa Manchester. Kwa hiyo jitahidi expectations ziwe chini sana. Kwa hiyo mimi nachokiona ni hicho, lakini vinginevyo Manchester ni timu mbovu sana msimu huu, yani ni timu mbovu sana, iko hoi, yani imekuwa kama tabia kwamba kufungwa kila siku, kila siku kufungwa. Kwa hiyo haitii tena huzuni wala haichekeshi, yani sijui tuikaje, ni hali ambayo sitofahamu, wanasema sitofahamu. Kwa hiyo Hivyo wachezaji hawana sintofahamu, kocha ana sintofahamu, mashabiki wana sintofahamu. Kwa hiyo ndio hicho tunahisi kwamba expectations ziwe chini sana msimu huu. Wavumilie msimu huu. Msimu huu umeanza vibaya sana.